Wananchi wa mkoa wa Mtwara wameliomba Baraza la Madiwani na mbunge aliyechaguliwa kushirikiana ili kuweza kuangalia vipaumbele vya kiuchumi vitakavyochochea maendeleo katika sekta mbalimbali mkoani humo. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro anaelezea.
Malalamiko yaliyopo ni juu ya mfumo wa stakabadhi ghalani kwa zao la korosho unaosimamiwa na vyama vya ushirika, lakini pia suala la upatikanaji wa ajira kwa viwanda vikubwa vinavyojengwa kutokana na ugunduzi wa nishati ya gesi asilia. Baadhi ya wananchi wanasema bado kuna haja ya kuwa na ushirikiano kwa baraza la madiwani pamoja na bunge ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zilizopo mkoani Mtwara.
Na stakabadhi ghalani haimsaidii mkulima, yaani hapati yale mategemeo ambayo alikuwa anatarajia. Kwa hiyo kuhusu bandari ingekuwa inachukuliwa na sisi wenyewe wananchi bila kuwapa wawekezaji, nafikiri vijana wengi wangekuwa wanapata ajira kupitia bandari yetu ya Mtwara, hasa kwa kupitishia mazao ya kama ilivyo kwa korosho, wakiweza kupakisha kwenye meli kupitia bandari yetu ya Mtwara.
Mtwara. Wengine wana form 6 ni madereva, wengine maoperator. Mimi mdogo wangu mmoja hapo ni operator wa kila chombo, lakini hana kazi kwa Mtwara hapa, lakini kampuni kija Mtwara hapa operator anatoka Dar es Salaam. Wale wakina basubiria, anafanya interview ambasubiria, lakini kazi hamna. Wanakuja wengine chimba mitaro Mtwara hapa anatoka Iringa. Unaona? Kama ni elimu, mpenda kazi za nguo fuata wanatoka watu Iringa. Kama ni elimu wapo watu wa form 6 wana vyuo hapa, wana vyeti vya vyuo nini? Unaona, sio elimu na wala sio uvivu. Wanasema watu wa Mtwara wavivu, sio wavivu sasa hivi. Tunafanya kazi tunajituma, lakini ajira tupati kwa sababu kuna ushirikiano kati ya madiwani na mbunge. Sababu hawa sasa hivi walichaguliwa madiwani, mbunge, tunaomba hawa sasa hivi wajitolee mwanga kwa ajili ya ajira ya wakazi wa Mtwara ili mji ubadilike.
Hata hivyo, mbunge mpya wa jimbo la Mtwara mjini kupitia chama cha wananchi CUF Maftah Nachuma anasema atahakikisha anasimamia maslahi ya wananchi wa manispaa hiyo ambao wamempa dhamana kubwa ya kuwakilisha katika changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Kwamba kazi ya mbunge ni kuhakikisha kwamba anawakilisha wananchi wake. Mbunge siyo mfadhili, mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Kazi yangu kama ilivyokuwa nawaeleza ndugu wananchi, naomba nirudie leo hii kwa mara nyingine kwamba sitakuwa mbunge wa kugawa pesa kwa mtu mmoja mmoja. Sitakuwa mbunge wa kuwafuturisha watu na kuwapa shilingi 5,000 kama nilivyoeleza wakati wa kampeni kipindi chote cha miezi miwili. Nitakuwa mbunge ambaye nasimamia maslahi ya wanamtwara na hasa kwa kuangalia makundi ya wanajamii wa Mtwara au wa manispaa ya Mtwara. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, jambo lingine la msingi ambalo naweza kuzungumza na kuambia wanamtwara ya kwamba nitakuwa mbunge ambaye ninafanya kazi zangu ofisini.
Hata hivyo, Maftah ameomba wananchi bila kujali itikadi za vyama wanavyotoka kuhakikisha wanashirikiana ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali yanayowakabili. Mimi ni Haika Kimaro, Mwananchi Digital, Mtwara.